J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, kutoka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki tutashuhudia mchezo wa NBC Premier League ambao unakutanisha Young Africans dhidi ya Namungo FC, Namungo akiwa katika uwanja wake wa nyumbani pale Majaliwa Stadium. Mchezo wa kukata na shoka sana. Tunaenda kuangalia dakika 90 vile ambavyo tunatarajia zitavyokuwa, tukiwa na mashabiki wa Young Africans wakielekea kusini kwa ajili ya mchezo huo. Pointi ya msingi kwa kile ambacho tunakijadili hapa, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii. Siko peke yangu, niko na mwenzangu Clinton Epimac. Clinton, dakika 90 leo za moto sana baada ya Yanga mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni mechi ambayo ya kiushindano alicheza ya CAF Champions League, sio?
Yes, Babu Ali. Yes.
Baada ya hapo Yanga hakuwa na mchezo wowote.
Kabisa.
Leo wanashuka dimbani dhidi ya Namungo.
Kabisa.
Namungo akiwa katika uwanja wake wa nyumbani, tukikumbuka katika mchezo wa kwanza, ungwe ya kwanza msimu huu, Namungo alipoteza bao 1-0 Yanga akiwa nyumbani kwenye dimba la Azam Complex.
Yes.
Leo dakika 90 tutarajia utakuwa ni mchezo wa aina gani wakati Namungo akiwa nyumbani kwenye uwanja wa Majaliwa pale?
Yes, Babu Ali, mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mzuri kweli kweli kwa kila timu, lakini Young Africans nina imani kwamba watakuwa bora zaidi ya Namungo Football Club kwa vigezo vifuatavyo. Cha kwanza kabisa, leo ni mchezo wa Stephane Aziz Ki kuweza naye kuonesha makali yake ama ubora wake kwenye msimamo wa wafungaji.
Ndio? Yes.
Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa anaongoza ni Feisal Salum na ameshakwisha kumzidi michezo Stephane Aziz Ki.
Faisal Salum.
Kwa hiyo naye Aziz Ki atatumia mchezo huu kuweza kuona namna gani ambavyo atakwenda kurejesha heshima yake, kuweza kurejea kwenye nafasi yake, nafasi ya kwanza kwenye msimamo ya wafungaji bora msimu huu. Kwa hiyo ni mchezo ambao Stephane Aziz Ki na imani kwamba atakuwa na utaka kweli kweli Babu Ali katika mchezo wa leo.
Kwa hiyo wanapishana magoli mangapi na Feisal Salum?
Naam, Feisal Salum mpaka hivi sasa wanapishana mabao mawili kwa sababu Feisal anamzidi Stephane Aziz Ki mabao mawili. Kwa hiyo ni gap la mabao mawili kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal Salum. Kwa hiyo kwa upande wa Aziz Ki anahitajika kuweza kufunga zaidi ili kuhakikisha kwamba anarejea kwenye nafasi yake Babu Ali.
Sawa sawa. Dakika 90 sasa zinaenda kuwaje tukiacha ibato sasa ambayo inaenda kutengenezwa leo, kama Aziz Ki atascore atakuwa yuko sawa na Feisal au kumzidi Feisal. Dakika 90 unazionaje? Namungo ya sasa. Tunakumbuka ungo ya kwanza hapa kati palikuwa bado dirisha dogo la usajili.
Kabisa.
Namungo imebadilika, Young Africans imebadilika nayo ina maingizo mapya, kina Shekan, kuna Augustine Okrah, kuna Joe Magoli, Joseph Gede.
Kabisa. Yes, Babu Ali, mchezo utakuwa ni mgumu kwenye reality ya vikosi vyote viwili. Kwa upande wa Young Africans ubora wake unafahamika kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini pia kwa upande wa Namungo Football Club chini ya mwalimu Mwinyi Zahera ambaye ashapita Young Africans, na kuna baadhi ya wachezaji alishakwisha kuwasifia, mfano kama Ibrahim Bacca akasema ubora wake huu ni wa kucheza barani Ulaya, kwani mchezaji ambaye kwa kawaida anajua wapinzani wake Young Africans kabisa, anaufahamu kabisa, lakini kitu ambacho kwake kitakuwa kigumu labda kimbinu zaidi ni kwa namna gani ambavyo atakuwa amewasoma wapinzani wake.
Bwana. Anaujua ubora wa Yanga.
Lakini kwa upande ambao mchezo utakuwa mgumu kwa upande wa Namungo, mbali na kocha Mwinyi Zahera, lakini pia na wachezaji wazoefu ambao wameshapita vilabu vya Simba na Yanga. Yupo mshambuliaji Meddie Kagere ambaye ametoka Singida Fountain Gate Football Club, lakini yupo Deogratias Munishi Dida ambaye ni mlinda mlango ashapita Young Africans. Yuko Pius Buswita ambaye ni kiungo ashapita Young Africans. Lakini wapo wachezaji wengi ambao kina Jacob Masawe ambao ni wazoefu na ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni mchezo ambao, yes, ni mchezo ambao utakwenda kushuhudia tena wenye ladha aina yake, kwa sababu kuna vitu ambavyo Meddie Kagere kwa namna ambavyo amecheza na wadau wa soka wanajua kabisa kwamba Anapokutana na Yanga mara nyingi sana anatamani kuweza kuwafunga.
Meddie Kagere.
Sio kama tu alivyokuwa Simba Sports Club, hata alivyoenda Singida alishawahi kuwafunga Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kuna battle lingine mbali na Namungo na Young Africans, kuna battle la Meddie Kagere na Young Africans.
Lakini yeah, hapo Clinton umezungumzia pia upande wa kocha mwenye Zahera anaifahamu Yanga kwa sababu ashai kuhudumu. Tumeona mara kadhaa makocha ambao wanaifahamu Yanga vizuri, wanaijua Yanga vizuri. Mfano tumeona kwenye msimu ungo ya kwanza ilikuwa chini ya Cedric Kaze ambaye msimu uliopita tu alikuwepo hapo Dar es Salaam Young Africans.
Kabisa.
Tuliona the way alivyotaka kuwashikilia shati Young Africans kuacha pointi 3 pale kwenye uwanja wa Azam Complex.
Yes, kwa kikubwa Babu Ali ni ubora wa walimu ambao wamepita Young Africans. Ukizungumzia Mwinyi Zahera ni kocha ambaye alihudumu Young Africans kwenye kipindi kigumu kweli kweli Babu Ali, kipindi cha bakuli. Kuna kipindi Mwinyi Zahera alifunguka kwamba yeye anatoa pesa zake kuweza kuwalipa wachezaji waweze kupambana. Kwa hiyo natazama kwamba na kipindi hicho alipokutana na Simba, Young Africans ilipata matokeo mazuri kwa Simba Sports Club ambayo ilikuwa bora kweli kweli. Kwa hiyo natazama kwamba ni mwalimu ambaye ni bora zaidi kwenye mbinu na anajaribu kuweza kuwasoma wapinzani wake na ni mzoefu kwenye soka la bara la Afrika, lakini pia Tanzania kiujumla, kwa sababu mbali tuna kutoka Young Africans akishapita Coastal Union, lakini pia akashapita kama hivi yuko Namungo, kwani mzoefu na ligi kuu ya NBC, na imani kwamba atakwenda kuwapa ushindani Young Africans.
Ndio.
Lakini so far Young Africans ubora wake bado uko pale pale. Wao ndio wako kwenye dunia yao kwa sasa, kwa sababu ukitazama Young Africans ndio timu ambayo goal difference, yani goal difference yenye advantage ya wao wanaongoza kwenye upande wa goal difference, kwa sababu Young Africans mpaka hivi sasa ishakwisha kucheza michezo 16, imefanikiwa kuweza kushinda michezo 14, imetoa sare mchezo mmoja, imefungwa mchezo mmoja Babu Ali, imefunga mabao 39 mpaka hivi sasa, imeruhusu mabao 8 tu kwenye ligi. Goal difference mabao 31, wana pointi 43. Kwa hiyo ni timu ambayo imeruhusu mabao machache ya kufungwa, lakini pia ni timu ambayo iko kwenye ratio nzuri ya kufunga mabao mengi zaidi ukiachana na Azam ambao ana mabao 45. Lakini ukizungumzia Namungo Football Club wameshakwisha kucheza michezo 19, lakini katika michezo 19 wamefanikiwa kushinda michezo mitano tu Babu Ali.
19 ameshinda mitano tu.
Michezo mitano tu Babu Ali. Wameweza kutoa sare michezo 8, wameweza kufungwa michezo 6 Babu Ali.
Do.
Kwa hiyo ukitazama wameshinda michezo mitatu, wameshinda michezo mitano, yani wameshinda michezo michache, wamefungwa michezo mingi na wametoa sare michezo mingi. Kwa hiyo ukitazama ndani ya mechi 19 ambazo wameshakwisha kucheza, wamefanikiwa kuweza kufunga mabao 16 tu. Yaani mechi walizocheza ni nyingi kuliko mabao ambao wao wameweza kufunga. Lakini kufungwa wamefungwa mabao 15 katika mabao 16 ambao wao wameshinda. Kwa hiyo wana advantage ya goal difference moja ambalo wako nalo kama faida. Ukitoa mabao ya kushinda na mabao ya kufungwa, wana pointi chache zaidi kwenye msimamo, wanashika nafasi ya 7. Kwa hiyo natazama kwamba bado haina ushindani ambao utasema kwamba itakwenda Yes, kwenye makaratasi bado Young Africans ana nafasi kubwa sana ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa leo Babu.
Yaani bado kwenye makaratasi unamuona Yanga. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, Unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.